Unajua hawa walikwenda Champions League. Usicheke. Sisi nani Zai? Hakuna experience. Unajua hawa
Mache, mnataka kucheza Inshallah nawaombea.
Champions League. Unajua hawa
Inawezekana.
Sisi tunataka
Wallahi inawezekana. Sio maana mimi nikasema inshallah.
Champions League inachezwa. Kwa sababu wao walienda, hawa walienda. Kilichotokea wote mnakijua, ni aibu kwa taifa. Si ndio?
Mpaka sasa hivi
Lakini tunazungumzia hawa. Hawa walienda ni aibu kwa taifa. Kwa sisi nataka tuwaonyeshe
mara ngapi aibu kwa taifa, mara ngapi?
Sasa mtajua nyinyi. Aibu sina cha kumbuka kwamba ni aibu ilitokea. Mara ya mwisho nyinyi mnashiriki.
By the way, sisi tumefurahi kumuona mchezaji wetu leo anacheza.
Nani?
Kwenye MVP wa mechi.
Nani?
Haujaona? Alikuwepo Faisal. Jezi namba 6 mgongoni. Na 0
Amefunga. Kafunga leo.
Hata sikumbuki.
Pasi ya goli.
Sikumbuki.
Kapiga shoot.
Sikumbuki.
Sasa nakuaje mchezaji? Unamtajaje mchezaji ambaye hajapiga shoot hata moja kwenye mchezo leo?
Wewe bwana mbuzi huwezi kuwa na akili kuliko wasimamizi wa ligi bwana.
Tunazungumzia namba.
Wewe sikiliza.
Mchezo wa leo ipo.
Selection ya mchezaji bora wa mechi inafanywa na panel ya makocha wabobevu wakiwemo walioko kwenye panel ya timu ya taifa. Una mashaka nao?
Kapiga mashuti ngapi leo?
Una mashaka nao?
Katoa pasi ya goli?
Basi man of the match nani?
Abdalla Kulandana Yasin.
Unampa tuzo saa ngapi?
Tayari tushamaliza naye.
Okay. Very good.
Kwa hiyo umekubali kwamba MVP wa mechi hajapiga shuti hata moja.
Ni kweli.
Hajatoa pasi ya goli.
Ni kweli.
Vigezo vipi vimetumika?
Faisal Salum Abdallah.
Jina.
Ewa.
Bwana hongera.
Hongera na wewe.
Karibu Babati.
Ni makali. Unajua bwana hawajampendelea. Jana wameshonwa dada, leo wameshonwa kaka.
Hiyo ndio yenyewe.
Umeona eh? Kwa hiyo huo ndo mpira. Stahimili, vumilia na waambie watu Chamazi ni sehemu salama. Hamjafanywa vurugu.
Na kweli.
Mmekaribishwa vizuri CEO pale amepewa namba na CEO wetu walikuwa wanazungumza pale.
kabisa. namba tena
Sasa wewe vitu wanavyozungumza ma CEO wawili, wewe unaweza kuongea nini? Wewe unaongea na mimi.
Yaani kwenye namba hapo.
CEO wewe na Kwa hiyo nataka apige ramli akiwa nyumbani kwake, anataka kumwambia kitu.
namba hapo ndo nimeshtuka.
Wewe vipi bwana? By the way, sisi tumefurahi kushinda mechi. It was a very good game. Tabora United walitufunga mechi iliyopita, lakini wenzetu hawa wa Fountain Gate Exactly ambacho tulikiexpect kutoka kwao, kutoka kwenye yani Tabora na Fountain Gate tulikuwa tunajua kwamba ni mechi ambazo zimechangamka sana na ni mechi ambazo ukweli uzungumzwe, kuna mchezaji mmoja mmoja ambao ni wazuri na team kama team collectively wako vizuri.
tulimfunga Coast.
Obvious ulikuwa unategemea mechi ngumu na tough kama hii, na ilibidi kuvaa mabomu, kutumia jitihada binafsi ili kushinda mechi, na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Haya mengine ambayo mmeyasikia ni lazima tu tuambiane, kwa sababu mpira ndo ulivyo. Sisi tumezomewa na watu wako chini kwa barabarani, tumepanda ndege juu, tumezomewa kuanzia njia ya Tabora mpaka tunafika Dar es Salaam. Ndio ujue kama mpira una ujangili. Sasa hawa wenzangu wanaokula basi Dar es Salaam hapa mpaka Manyara sijui.
Sasa mambo basi yameingia.
Na ya Tabora
Hampandi ndege nyinyi mara mwisho lini bwana?
Tumekuja na ndege.
Nasema asali lazima mlambe sababu
Lazima muwapongeze. Unajua usije ukajisifu mbio bila kumtizama anayekukimbiza na mwendo kiasi gani. Kila msimu, kila ligi inakuwa na surprise package yake. Msimu huu kuna timu ambazo ni za ushindani, humo ndani ndio utaweka sijui Simba, Yanga, utaweka Azam, utaweka Singida Black Stars ambao mimi nilideclare interest tangu mwanzo, utaweka Fountain Gate, walikuwa na timu nzuri. Hakuna mtu yote ambaye alikuwa anazungumza kuhusu Tabora. Lakini all of a sudden wamebadilisha upepo, wamekuwa ni timu ambayo imeonyesha ushindani, imekamua vigogo na of course ni kitu cha wao kujivunia, japo dirisha dogo ili linakuja ili mwaombee, watu washatoa sana macho pale, ilishafunguliwa maana yake si ndio nasema, yani sasa watu wameshatoa sana macho pale kwenye no. Mimi sasa nyinyi mnataka nini? Mnataka niwakandie uongo au niwasifie ukweli?
Kwa tayari kuna watu wametoa macho.
Of course kuna wachezaji wengi
Sila pia
si wenyewe pale tumeenda kuangalia pale. Sisi ofa hatukatai. Hatujapata ofa ya mchezaji yoyote rasmi. Hatujapata ofa ya mchezaji yoyote ndani ya klabu yetu rasmi. Ikitokea tunapokea na tunawakaribisha timu yoyote ya ligi kuu hapa Tanzania au nje ya Tanzania au nje ya Afrika.
Na Yanga Kwa Jibril.
kokote.
Ikifika wakimtaka Jibril, Sisi hatuna tatizo.
Yanga wakifika ikafika yani.
You want Jibril Sila, you want Faisal, you want Nado, you want goalkeeper Mohamed Mustafa, you want Yoro, mchezaji yoyote, yani ukitaka hata zaka za kazi.
Wamesema kwa Fei nzuri.
Sisi tunapokea ofa yake.
Kibunda tu.
Wewe ukija tunazungumza mezani, ukifika ofa we close the deal.
Wanasema Simba kuhusu Fei.
Nani?
Wanasema Simba kuhusu Fei.
Hawajawahi hata kusogea. Geti lile chungu. Hawajawahi hata kusogea.
Maana tajwa taja.
Sasa nyinyi mnatakiwa msikilize hiki ambacho nakisema mimi, nakisema hapa publicly, na hii ni kauli ambayo niliambiwa na CEO siku ukiulizwa sema hakuna ofa yoyote hata ya mchezaji wa mkopo ambayo tumepokea kama timu.
Kuja wajaja.
Yaani hata mtu akuja kusema kuna timu yenu ya vijana hapa under 20 naomba vipaji viwili tukaendeleze, hakuna. Kwa hiyo ikitokea sisi tulivyo sasa, kwa sababu hatupendi kutolewa nishai, sisi tutatangaza wenyewe.
Namna
Klabu imepokea ofa ya kutoka Sevilla. Kwani sisi tushawahi kufanya? Na ndio utaratibu wetu. Sisi mambo kwa ushahidi wazi wazi.
Na kuna mwingine yoyote ambaye mmemchungulia kwa ajili ya kuongeza nguvu katika dirisha?
Mwalimu leo ndo atatuma ripoti yake usiku wa leo. Kwa sababu alisema kwamba naombeni kwanza nimalize raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi yetu ya 15 leo na usiku wa leo ndo anatakiwa aiwasilishe hiyo ripoti yake. Then kuanzia kesho management inakaa kufanya assessment. Kama kuna mchezaji wa kupungua, wiki hii mimi nishamwambia bosi, mchuzi wa mbwa unanywewa wa moto. Yaani wiki hii kuna mabango nishaandaa, thank you, bado picha tu.
Na pia mnatamani labda
Na kama kuna mtu anataka kuingia, mabango yale ya welcome yapo ya kutosha.
Alassane tumemuona Lukaku.
Lukaku
Amefunga leo.
Tumtarajie sana ndani ya Azam
kacheza dakika 3 tu Alassane.
Goli la Mungu nisaidie.
Hilo hilo. Yaani kwenye mpira, kwenye kufa kufa tu, hata ufe na malaria, umwe na nyuki sijui nyigu,
Goli la mama ni bebe.
Kabwe.
ukabwe, ulale usingizini, jinamizi, walete. Alassane Diao Lukaku is back.
Muulizeni mambo ya usajili, mechi ya leo ishapita.
Kwenye msimamo pale vipi? Kileleni ni baridi.
Msikilizeni lakini anahoja
Hata anaoja eh?
eh?
Baridi pale
Point 33, we are happy kwamba tunaongoza ligi kwa sababu kile ambacho tumekikunja ndo kinamata zaidi kuliko ambacho umekipoteza au ambacho unakitarajia. Unlucky ni kwamba kuna wenzetu bado wana mechi zao ziko mkononi, lakini sisi haijalishi. Kikubwa ni kwamba tumeshinda mechi zetu sisi tukaenda hapo mbele. Kuna wakati viporo haviliki, kuna wakati viporo vinachacha. Ushai kuona ng'ombe anamgeuza mwenye nyumba kwa yeye ndo asusa ya nani ya Christmas? Ndo kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo nafikiri ni jitihada binafsi ambazo zimefanywa na wachezaji wetu. Tunawashukuru sana kwa nguvu yao, wamefanya kitu kizuri sana kwa hapo. Mwalimu amekuja ameikuta timu katikati, ameichukua ilipo, piga vigogo, piga kati, piga wadogo, hajapendelea.
Kigogo amepiga.
Vigogo tena.
Kapiga vigogo, kapiga wakati, kapiga na wadogo,
Vigogo.
Kigogo anadai
hajapendelea.
Kigogo umemsisitizia.
Nasisitiza ili wajue kwamba tulipiga
Nani?
ni kigogo ama kigogo?
na tulifungua njia. Hujasikia ile Azam fungua njia, oh, wengine wanataka
Ni kigogo ama ni
Kwa mlifungua.
kuingia. Tulifungua sisi njia bana.
wanasema hawakuwa sawa, lakini wanasema hawakuwa sawa.
Walivyokuwa sawa mechi iliyofuata wakachukua 3. Walivyokuwa sawa sijui mechi nini nini wakachukua 2. Hawajakaa sawa wakapasuka tena. Afu Mungu saidie ya Rabbi nafsi yangu ndo moja moja juzi. Wanakuja tena Dar es Salaam.
Ibwe alo mmewafanyia vurugu.
Naam. Hapana.
Amani ilitawala.
Hatujafanya vurugu kabisa.
Aseme semaji kweli?
Mbuzi tumewafanyia vurugu.
Vurugu kwa sababu ametufunga tu kwa bahati na.
Ndo vurugu pekee. Tumefanya vurugu isiyoumiza.
Maana muhusika
Vurugu isiyoumiza.
Unajua hawa wameshinda alafu hawana furaha.
Tena.
Hawana furaha si huyu?
Du.
Hebu mtazameni kwanza kwenye ndani ya miwani.
Sasa mimi nifurahie kupiga bomu mochwari kweli.
Furaha ipo. Mochwali.
Toka bana. Mechi nzuri. Ladies and gentlemen, that was it for today.
Alikuwa
Nimefurahi sana kuwaona. Tunawakaribisha sana raundi ya pili hapa Azam Complex Chamazi.
karibu Babati.
Anauzwa Faisal.
Nani? Mchezaji yoyote anayepatikana Azam FC anauzwa.
Wafike tu
Lete maombi rasmi, tuzungumze ofa, tukubaliane, uchukue.
Hivi ni bei ngapi kwa Faisal?
Dola milioni 2. Wala ina story. Bana, nyinyi mna mchezaji wa thamani ya dola milioni ngapi?
Dola milioni 1.5.
Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Ndo football iliko.
Hiyo ni kodi.
anajulikana.
Mchezaji wetu huyo.
Yupi?
Jamani mwalimu.
Ha?
Na ndio maana wamebadilishana namba.
Yupi mchezaji Yupi?
Wa kwetu si Faisal ya dola milioni 2.
Sawa.
Hey.
Huyo 1.5.
Na leo hamjapata mtu.
1.5.
Moja ndio sasa huyo wa kina mbuzi huyo. Wa kwao.
Wewe ni wa kwetu.
Ibwe, kwenye kikosi cha Fountain leo hamjapata mtu yoyote ambaye anaweza akaingia kwenye.
Wa kwetu.
No, tuna
Yaani wale wote wanaweza kucheza kwenye timu yao.
Wote wale.
Kwa tunavyoangalia pale 1, 2, 3 kama wanne hivi.
Sio wanne shekhe.
Kuna Selemani Mwalimu mshambuliaji yule kama anafaa.
Sema ukweli.
Is a talent, mchezaji mzuri sana mashallah.
Unavyotaja ile jina taja kwa adabu na heshima.
Anajua sana.
Ana mabao 6.
Doktor, anaitwa Doktor Seleman
Ana tuzo 7.
Una mpango, inaonekana kama mnammezea mate.
Mwalimu. Kuna kwa alivyo vile, mfano akiitwa timu ya taifa akafanya kazi nzuri. Sisi Azam FC tunajitolea. Ile jukwaa la kule tutaliita Selemani Mwalimu.
Kama mnamkaribisha hivi. Mnaanza kumkaribisha hivi.
Sisi hatujazungumza.
Zai, huo ni uchochezi.
Huyu mtoto mimi nishamuona mnafiki mnafiki huyu.
Huo ni uchochezi.
Chamazi hapa amani ipo lakini.
Ana unafiki unafiki.
Lakini sisi sera za Azam ni kama zetu tu.
Mnafiki mnafiki.
Mnabadilishana.
Sio kubadilishana, mkimtaka leteni ofa.
Si hatutaki kubadilishana. Sisi mpira ni biashara.
Yeah. Toa kibunda tunaishi.
Unavyoniona hapa. Sisi
Wapo, kwani hujui?
Eti
cha nini hiki?
Kwani hujui?
Wana swap, wanasema ni kuswap msemaji.
Sizitaki mbichi hizi.
Msemaji ni kuswap wanaita.
Kuswap player.
Yani
Hatutaki sisi. Sisi wachezaji wetu ambao tuko nao, kama mtu ataruhusiwa kuondoka atakwenda, kama anaingia mtu mwingine ni wa kwetu.
Piga hela.
Sisi biashara za kuanza kukosololana, tumekaa kwenye jukwaa unaangalia, afu tumewapa yule. Hatutaki mambo hayo.
mara mwisho kuongea na Kipre ilikuwa lini?
Sasa unamsema mbuzi hapo.
Na nani? Kipre Junior.
Ilikuwa lini mara mwisho kuzungumza?
Kipre nimeongea naye 4 5 days ago, 6 I think. Baada ya mechi ile ambayo alicheza kule.
Nilijua tu.
Sasa mimi na kitu gani cha muhimu cha kuongea naye zaidi ya kumkumbusha kwamba kushoto ndo kubovu? Wewe vipi bwana?
Mwema.
Asante. Namwambia piga huku kushoto, haendi huko.
Ulimpa kodi.
Allah.